Mwana wa Mungu, nimekaa hapa nikitafakari mambo ya dunia. Unakuta tu vijana wengi wa baba wa mama kwa wazee wanakwenda kuchukua simu za mikopo vizuri tu. Unafika unaambiwa kianzio ni kirahisi tu, unachukua unaanza kulipa. Mwingine analipa kwa siku, mwingine analipa kwa wiki, mwingine analipa labda kwa mwezi, na ili mradi tu mfuko wako unasema. Kinachoniuzi ni kwamba umeshalipa simu, unaitumia vizuri, unakutana na kapisi kali, unasema siwezi kumwacha, ngoja nichukue hata namba yake. Wakati unaomba namba anakuambia leta nikuandikie, unampa tu simu hii namna hii, ujumbe unakuja wa watu wa simu, unasikia kifaa chako kinadaiwa, mara ukizubaa kinapigwa loki hapo hapo, unashindwa kuchukua namba, unabaki na aibu, watu wanajua kumbe kasimu kenyewe ni kamkopo. Umekaa vizuri ukasema basi ngoja nilipe kwa wakati, umekaa zako huna hili wala lile, umekaa peke yako, hawakudai. Ukikaa na watu tu kale ka ujumbe kanakuja, ukiwa unamwonyesha mtu labda picha hii hapo, nashangaa device yako ni ya mkopo, tena anakuambia na kwa Kiingereza your device is go inadaiwa ring. Kwa nini? Kuna ulazima gani wa kutudai mbele za watu? Kuna ulazima gani wa kutukumbusha kumbusha kwamba ukifaa chako kinadaiwa inatakiwa ulipie? Kuna ulazima gani? Kwa nini tusisubiri ule muda ufika wa mkopo tunalipa mkopo? Kwani hakuna siri? Ni matangazo, kila mtu ajue kifaa changu ni cha mkopo. Haya ni mambo ya kiwaki, hizi ni pigo za kikuda. Tuna simu za mikopo, lakini siri mtutunzie.